الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Ndugu zangu wapendwa, baada ya kuzungumza ziwango za uongozi, kuanzia uongozi wa kimaadili, uongozi wa kijamii, uongozi wa kielimu na uongozi wa kidini na wa kiroho, tulikuwa bado tuko na karibu tena aina 4 au 5 za uongozi, kama uongozi wa kiuchumi, uongozi wa kisiasa, uongozi wa kijeshi. Lakini kulingana na wakati nitatosheka na yale niliyoyazungumza, na nafikiri yale mane ndiyo msingi, mengine yote yatakuja automatic. Yani tukiweza kutengeneza maadili ya katawali yakaongoza jamii, tukaweza kutengeneza misingi ya kijamii ile niloieleza, at-taawun, at-tasamuh, at-tawasul, tukatengeneza uongozi wa kielimu, elimu ikatawali katika jamii, tukatengeneza uongozi wa kiruhu na wa kidini, dini ikawa ni sehemu katika maisha yetu, basi masala ya uongozi wa kisiasa, uongozi wa kiuchumi, sijui uongozi wa nini, nyingine zote zitafuata, ni rahisi. Ningependa nizizungumze, lakini siku haziniruhusu. Leo moja kwa moja nataka kuingia katika sifa za uongozi. Kiongozi kwa mtazamo wa Qur'ani ahitajika awe na sifa gani na sharuti gani? Na taban kuna tatizo kiasi fulani wakati tukitaka kuzungumzia uongozi, sharuti na sifa za uongozi, pana tatizo la kutochanganyikiwa na ziwango za uongozi. Unajua kuna wakati twamzungumza kiongozi wa mtaa, au kuna wakati twazungumza kiongozi wa chama ama kundi.
Kuna wakati twazungumza kiongozi wa kijiji, kuna wakati twazungumza kiongozi wa nchi. Sasa inategemea sharti hizi, napenda muzitukue kwa zipimo na kiwango na masaha ya ule kiongozi mwenyewe, ni kiongozi wa level gani pia, ili tusimbandike sharuti kubwa yule asostahiki sharuti kubwa, na tusilegeze sifa na sharuti kwa yule ambaye astahiki awe nazo. Kwa hivyo mimi nitazizungumza kwa jumla sharti hizi, lakini zaweza kutofautiana hizi sharuti pia kiwango chake. Mfano tunaposema elimu ni moja katika sharti ya uongozi. Neno elimu ni wenye mantiki watuambia ni mafhum tashkiki, yani alomaliza form 4 una elimu, yani alomaliza thanawia na elimu, alomaliza diploma na elimu, alomaliza sijui nini ana elimu. Hata wale wenye elimu wapishana. Sasa ni elimu ipi? Tunaponena mathalan kiongozi ni lazima awe na elimu, tunasema itategemea pia ni kiongozi wa kiwango gani ye mwenyewe. Mathalan aweza kuwa mtu ni muballigh, ni kiongozi wa kidini. Mathalan tuje kwenye mifano ya kidini, ni muballigh kwenye kijiji, mustawa wa watu pia wachangia wanaoongozwa. Na aweza kuwa ni mtu ni muballigh kwa mustawa wa nchi, na waweza kuwa mtu ni muballigh kwa mustawa wa ulimwengu. Tofauti elimu zao. Pia kama nilivyowaambia, wanaoongozwa wachangia pia kumpa anayeongoza ni kiwango gani cha elimu atakawe nacho. Kila jamii ikiendelea na kila jamii ikiwa na elimu, ndipo panapotakikana kiongozi awe kombee ya ile jamii. Kwa hivyo nataka muwe na hadhari tukizungumza hizi sharuti katika kuzipanga ni kwa nani na nani. Na insha Allahu taala, kwa haraka haraka na siku namna zilivyotubana, nataka nizungumze kama sifa. Tabani sifa nimeziweka kwa makundi kufupisha wakati, tabani zitakuwa kama makundi sita hivi au saba. Kwanza katika sifa ya kimsingi ya uongozi wanaotwambia wanazuoni ni at-ta'thiru wat-ta'athur, au wengine wameiita ni aljadhibia wal-istijaba. Na tunataka turudi pale pale kwenye taarifi ya uongozi ya ufupi. Yasemaje? Uongozi ni nini? Ilisema uongozi ni uwezo fulani wa kuweza kuathiri watu, kuwapeleka kwenye malengo. Kwa Kiarabu anena hiya alqudra ala ta'thir wa tahriki nnasi nahwa alhadaf. Kwa hivyo uongozi tukatumia neno, kuna kitu kinaitwa mvuto. Ana mvuto fulani kama smaku. Kama vile ukiiweka smaku ukaweka na zijembe zuma zuma, si utaziona namna zinavyovutwa. Na mara nyingine utaiona ukiitembeza ile smaku na zile zafanya nini, zatembea, zafuata mvuto wa ile smaku. Ile ndiyo uongozi. Sifa ya kwanza ndio tunaitwa at-ta'thir, yeye aweze kuathiri, wataathur, na upande wa pili uweze kuathirika. Lazima kuwe na amalia min at-tarafain, kuwe na taathir na taathur. Au wengine wamesema aljadhibia, kuwe na mvuto na alistijaba, na kuitika ule mvuto. Huu mvuto hupatikana vipi?
Kwa mtazamo wa Kiislamu. Lakini kwa mitazamo mingine huu mvuto watengenezwa. Kuna mvuto wa maumbile, kuna na mvuto wa kutengeneza. Kama leo tuna juice ya orange natural, tuna na orange ya kufanywa nini? Ya kutengenezwa. Kwa hivyo waweza kuwa na mvuto kwa sababu ya satwa, kwamba wewe wamiliki satwa, ukaweza kupatikana upande wa pili alkhauf, watu wakaogopa. Kwa hivyo kikapatikana ataathiru wa taathur, lakini kwa ndia ya nini? Ya satwa na khauf. Kama leo tunavyoishi na serikali zetu ulimwenguni, ulimwengu mzima yani. Ukiangalia kihakika, yani ni nadira, sideni kila nchi, ni nadira utapata raia wanaweza kukinaishwa kwa maamuzi yao, kupekwa katika jambo wakalifanya wakiwa ni maamuzi yao. Mara nyingi tutafanya kwa sababu twaogopa tutashtakiwa, waogopa polisi atakushika, waogopa utapekwa kotini, waogopa, waogopa. Yani alkhaufu ndio inaokupeleka wewe ufanye nini? Istijaba ya zile orders. Na mimi nilinena uongozi ono kwenye Uislamu haukubaliki, na napenda sasa muyarudie yale mambo ya nyuma mengi, sitoweza kukariri, nitazidi kupoteza wakati. Malaika walidhihirisha zile hawajisi zao na hofu zao kwamba kiumbe huyu, kwa nini ya Allah umemuumba, umempa unsurul irada wal mashia, maamuzi. Khalifa alioitwa kwenye ardhi amepewa nini? Maamuzi. Na Mwenyezi Mungu aweza, walau shaa Allahu. Mwenyezi Mungu asema kama kuna polisi utisha watu utamshinda Mungu? Mungu la wataka angetujalia watu wote ni nani? Ni Waislamu. Ameshindwa Mungu? Ha? Lakini hataki tuende hivyo, ataka iwe kuwa Muislamu, iwe kuingia peponi kwako ni kwa maamuzi yako na taufiki yake. Sasa uongozi katika Uislamu hauamini satwa na hofu kiasi kikubwa, unataka maamuzi yenyewe. Aha, waweza kuwa una mvuto lakini ni watamaa. Watu watakusimamia, watakuinukia, watakutumikia. Ukiwaambia naekeleani huko swalini leo kibla ni huku, ataekelea. Ukiwaambia kesho la, leo si huku, leo swalini ekeleani huku, ataekelea. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Wewe miliki na watu ni watumwa wa kile unachokimiliki. Wako viongozi namna hii wanaotumia watu, wanaopeleka watu, wanaoamrisha watu kupitia nini? Mali. Hatutaki hiyo. Kitu kinachotakikana katika Uislamu, katika sifa ya kwanza, awe kiongozi atakuwa na jadhibia na taathir ambayo itawavutia watu kwa maamuzi yao, wampende, wamkubali, wamfuate kwa maamuzi yao. Sasa suala liko hapa kwenye sifa hii ya kwanza, tumekubaliana, nitafunga hapa. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya kiongozi awe atakuwa na nini? Na taathir na jadhibia, kuathiri na mvuto. Hapa ndipo ikaja ile nadharia, nitakuja kuijadili karibuni, baada ya siku moja mbili tu nikimaliza hii darsa. Kiongozi huzaliwa ama huundwa? Kwa lugha nyingine, huu mvuto waweza kuutafuta mwenyewe ama ni kipoa hupoa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna nadharia tatu katika filosofi na katika ilmu za kiidara kutoka kina Arasto, nitakuja kuzizungumza, lakini kwa ufupi kwa leo nitakachokunena, kiungo hiki cha kuathiri na mvuto ni mseto wa mambo mawili.
Hapa ndipo maoni yangu yako hapa, ni mseto wa kuzaliwa na kuboreshwa. Asozaliwa na kipaji cha kuongoza huwezi kumfundisha. Hii si elimu kama nahau. Aweza kufundishwa kahifadhi zitabu 100. Aweza kuwa yeye ni profesa, ni muhadhiri katika university, asomesha leadership na ndio best profesa katika ulimwengu, lakini hawezi kuongoza watu 10. Unajua, sharti tutofautishe baina kuwa wayayua na baina ya kuwa ukiteremka ground una mvuto. Na mimi nena maneno haya mara nyingi hapa kwetu Kenya, hata ulimwenguni. Msione wale waliojitokeza kwenye uongozi wakafaulu, wakapendwa, wakafuatwa kwamba walikuwa ndio wajuzi mno katika jamii zao. Ha. Mfano leo tunapozungumza katika jamii ya Kijaluo Kenya, sisi tunaweza kuwa tuna maoni tofauti, lakini tuangalie maoni ya wale wenyewe wafuasi wao, wafuasi wake kama Wajaluo. Simwambia ule mwenye kunena Raila, bila kumpigia debe, nawaambia mimi sitakupigia debe wanasiasa, lakini Raila ndio mtu pekee alikuwa aweza kutangaza holiday Kenya na si holiday. Sijui makubaliana na mimi. Aweza kutoka akanena kesho Nairobi hakuna duka kufunguliwa, hakuna duka litafunguliwa. Ni yeye pekee, hatujaona mwingine, sineni hakuna. Aweza kuisize nchi. We angalia tu alipokuja pale akadai ameibiwa, kabla hajapewa hiyo handshake na kupewa chake, ha? Aliponena ameibiwa, neno moja tu watu waliwata kununua maziwa, kampuni zikapata billions za hasara. Watu walianza kuhama sasa Safaricom kwenda nini? Airtel. Safaricom ikapata billions za nini? Za kwa neno tu. Ni yoyote aweza kutoka kana ile kesho wewe ukasimama kwambia watu wanatokani Safaricom nendani Airtel, watu watakwenda? Si rahisi. Kile ni kitu kina siri kubwa. Lakini Raila si msomi kwa Wajaluo. Lau tutatukua wenye makaratasi mengi, tutukue nyangu nyongu mmoja tu. Raila hasikili robo yake, lakini watu wamtaka yeye. Leo mathalan 92, kama sikukosea, 92 au 91 hivi, ndipo mara ya kwanza alipotaguliwa Said Hassan Nasrullah kuwa kama kiongozi wa Hizbullah. Na wakati huo nafikiri alikuwa ana miaka 30 sijui na moja na mbili hivi, dogo sana, au hajafikisha kamwe 30. Yataka ufahamu katika lile baraza la shura linaloitwa ile Majlisu Shura linaoendesha kama watu saba, mmoja aliyoko pale ni Ayatullah Yazbek, ambayo hakuna shaka ni mujtahid, bali ni katika wanafundi wa Sayyid al-Khoei wanaosemekana waliwahi kumjadili Sayyid al-Khoei katika mimbar, akambadilishia fatwa, akataraja Sayyid al-Khoei na baadhi ya fatawa kwa nikashi ya nani? Ya Sheikh Yazbek. Sijui kama uko hai, Mwenyezi Mungu ampe, lakini alikuwa mgonjwa, amekuwa mzee. Humzaa Said Hassan ni a'lamu minhu kila kitu. Yeye ni talib, ametoka Qum miaka minne mitano, yani marhalatu sutuha kukamilisha yote, lakini wote wakakubaliana kwamba huyu ndiye mwenye jadhibia, huyu ndiye mwenye mvuto, hatuwezi kuutoa kwa huyu tukampa mtu mwingine. Wote wakampiga makamama, wakamweka mbee, wakamsaidia kuongoza, kwa sababu yeye ndio pekee aweza kuambia watu kesho asubuhi tokani, mvua unya, watatoka uwandani wote wasimame. Sijui mnielewa vizuri sana. Haya mambo yataka kuyakubali, mara nyingine kuyafahamu.
Hii ni mauhiba. Naam, ni kipaji Mungu akikupa, haimaanishi ukiwa unacho unacho. Inategemea na utakiboresha vipi. Kuboresha chaweza kuboreshwa, lakini kuundwa hakiundwi. Waweza kumuunda mtu miaka 100 hawi. Sasa vipi huboreshwa? Kipaji chenyewe chaweza kuwa kipo, lakini ni lazima kiengezewe. Ndio unaenda kwenye sifa ya pili. Kitu cha kwanza, watu huvutiwa na kullu kamal, tabia ya mwanadamu, tabiatul insan yuhibbu ljamala walkamal, apenda kitu kinachoitwa uzuri. Uzuri kwa maana ya kifalsafa hapa, si urembo wa asmini na zikuba. Aljamal kwa maana yake pana, apenda kila zuri na apenda kila la ukamilifu, na hakuna katika sifa za ukamilifu kama sifa ya elimu. Ndio hapa twenda kwenye ya pili sasa, sharti ya pili. Lakini hii sharti ya pili itafaa kwenye uongozi pakiwa mwanzo kuna nini? At-ta'thir wa taathur waljadhibia walistijaba. Sasa ukiongeza na elimu, usimwambia ule mwenye kunena huwa ndio stawaye, wa ila hatari ya jadhibia yaweza kuweko na wako watu aweza kutoka first time watu watamfuata, lakini akakosa elimu akaenda akawatumbukiza baharini watu wote. Hatari yake ni hiyo. Yaweza kuwa wewe mvuto unao na taathiri unayo, na ukitoka wapendwa na watu kufuata, lakini kwa kukosa ilmu na busara na nini, badali ya kuwapeleka watu kwenye malengo ukaenda ukawasozesha, pia ni hatari. Sasa ndio yaja kitu cha pili, ilmu. Na ilmu ndiyo ilokutanishwa na khilafa niliyoambia nyuma, waallama adama alasmaa kullaha. Ilmu ndio ilomfanya mwanadamu akawa bora kuliko malaika na malaika wakamsujudia. Ilmu ndio iliyomfanya mwanadamu baada ya mashia awe atastahiki kupoa khilafa ya wapi? Ya ardh. Ilmu. Na ndio ile aya niloisoma katika Suratul Baqara ya wale walomwambia mtumi wao, tupe kiongozi ambaye atatuongoza kwenye zita. Tunataka kiongozi, tunataka kwenda zitani sisi. Mwenyezi Mungu akawajibu akawaambia, inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, Mungu ameshawatagulia ni Talut. Wakaanza kumwangalia, hatufai huyu. Kwa nini? Mnao pesa? Kama zile lugha zetu za leo, na ngapi wewe? Wakanena anna yakunu lahu lmulku alaina wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, vipi apewe huyu ufalme, sisi ni aula zaidi kuliko yeye. Kwa nini? Sababu sisi tuna senti kuliko yeye. Walam yu'ta sa'atan min almal, hakupewa ukundufu wa pesa. Mwenyezi Mungu akawajibu akawaambia, inna Allaha qala inna Allaha astafahu. Angaliani vizuri hizi aya jamani, angaliani vizuri sana, kilma kwa kilma. Haya ni masala ya zipaji za Mungu. Istafahu, innahu istifaun min Allah. Kwanza, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa Ibrahima wa ala Imran. Istifa wajtabah. Kwanza Mungu amwambia hiki ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu humtagua mwenye kumpa. Inna Allaha astafahu alaikum, sharti ya kwanza hiyo, at-ta'thir wa ta'athur. Sharti ya pili, wazadahu bastatan fil ilm. Baada ya istifa ashakuwa ni kiongozi ana mvuto, Mwenyezi Mungu akampa na elimu pana. Sharti ya pili hiyo. Wazadahu bastatan fil ilmi waljismi, tutakuja kuzungumza katika masala ya shajaa insha Allah. Wallahu yu'ti mulkahu, kisha Mwenyezi Mungu arudi aitilia taukidi ya istafahu, wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Nabi Allah Yusuf Asemaje? Alipokwenda kwa ule mfalme akataka amtague yeye, akamwambia nitagua mimi. Kwa sababu gani nitagua mimi? Kwa sababu nina elimu. Alitaja sifa mbili, ni hafidhun alim. Niweka mimi katika uongozi. Kwa nini? Hafidhun, kwanza mwaminifu, pili alim, nina ilmu. Na aya tungu mzima. Suala lakini, ilmu tunayoitaka ni nini? Na ni kiwango kipi? Na ni katika nyanja vipi? Neno ilmu ni pana, ilmu ni pana sana, na hususan leo tuko katika ulimwengu wa kuspecialize. Hakuna ayuwao yote, hakuna ayuwao yote. Ilmu ni ilmu. Mtu yoyote aliyepita katika system ya kusoma awe amesomea chochote atakacho kukisomea, ana ilmu na ana uwezo wa kiakili na aliyat za kiakili za kuwa na thakafa ya jambo lingine lolote alitakalo. Kuwa na thakafa, sineni kuwa na ilmu. Aweza kuwa wewe umesoma dini kama sisi mathalan mashekh, haimaanishi kama wewe umesoma dini huwezi kuelewa siasa bishakili ma, huwezi kuelewa mambo ya uchumi yanavyokwenda bishakili ma, huwezi kuelewa mambo ya kiidara yanavyotembea bishakili ma. Waweza, ni utake, kwa sababu umemiliki akili. Wewe umesomeshwa misingi ya uchambuzi, hususan katika dini. Mathalan, wewe umesomeshwa ilmu al-mantiq, umesomeshwa ilmu al-usul, umesomeshwa at-tarikh. Hizi ndio zitu ambazo za kusaidia wewe kulitunda lingine lolote kuweza kulipika nalo kwa mustawa wa thakafa tu ama. Sisemi mimi uwe wewe ni specialist katika siasa, ni specialist katika uchumi, la. Na mimi hustaajabu sana wale baadhi ya wanasiasa walioko kwenye siasa wanaomwangalia shekhe kwamba ni mtu haelewi siasa kwa sababu hakusoma siasa. Kwambia ustadhi, wewe huyaelewi haya mapokeo ya dini. Lakini lau tutafanya tathmini, walioko kwenye siasa ni nani mwenye degree ya political science? Pia wao hawakusomea siasa. Ima daktari ameamua kuwa mwanasiasa, au mwalimu ameamua kuwa nani? Mwanasiasa, au wakili ameamua kuwa nani? Mwanasiasa. Hebu katika wanasiasa ni asilimia ngapi wamezo specialist kusomea political science? Pengine hakuna hata mmoja, ama walioko ni mmoja au wawili. Walijuaje siasa na sio elimu walioisomea? Walifuatilia mambo, waliyasoma. Kwa nini akili yako iweze kufuatilia mambo, yangu isiweze? Ama kwa sababu wajua Kiingereza, mimi sijui Kiingereza. Kwa hivyo utakuta wengi leo hata wanaotawali nchi, wanaoendesha nchi, elimu zao ziko nyanja nyingine na kazi wazifanyazo wao. Leo ni wamekuwa ni katika biggest politician katika nchi, lakini hawakusomea siasa. Kwa hivyo naposema ilmu, kiongozi awe na elimu aina yoyote, lakini amepita katika system ya kusoma, system kamili taban, si masala ya kwenda mpaka standard 6 7 nini. Akili yake imeanza kutengenezeka katika misingi na methodi za kielimu. Lakini tukija katika uongozi wa Kiislamu, kiwa sisi tunazungumza uongozi kwa Qur'ani, haitoshi tu kuwa na elimu, patakikana kuujua Uislamu. Unapojiweka katika sehemu ukajiita mimi ni kiongozi wa Kiislamu, Na hii jamii ni ya Kiislamu na twataka kuipekesha nini Kiislamu. Hapa sasa inabidi kiongozi awe aujua Uislamu, na kuujua Uislamu si kujua ahkam za ibadati, kwamba ukitaka kutawadha utatawadha vipi, ukitaka kuswali utaswali vipi, ukitaka kadhaa. Hizi ni kazi za shekhe muballigh, lakini hazina alaka na uongozi. Changamoto ziliyoko kwenye uongozi wakati unapoteremka katika jamii, napenda tutofautishe. Kuna mara mimi naja kwenye jamii ni ustadhi, ni mwalimu, nasomesha Qur'ani, utaniuliza maswala yale. Kuna mara naja kwenye jamii ni muballigh, kuna maiti atakuoshwa, kuna tausia ataka kuhatimishwa, si tumeelewana vizuri sana? Kuna sijui dua ataka kuombwa. Pale nimekuja kama ustadhi muballigh, si kiongozi. Bado hatujaingia kwenye leadership. Muballigh wa Kiislamu ana role kwenye Uislamu. Watu wataka kuosha maiti lazima wamrudie yeye, hawayui. Mahala pataka kuswaliwa watamrudia yeye, wataka kuongozwa swala ya Juma watamrudia yeye, wataka kuongozwa sijui swala ya kuomba mvua watamrudia yeye. Tunamhitaji muballigh, lakini hatujafika kwenye level ya uongozi. Na mara wewe waja katika uongozi si kama ustadhi mwalimu yani, wala si kama muballigh, waja kama kiongozi wataka kuitukua jamii sasa kuipeleka kwenye malengo, lakini kwa misingi ya Kiislamu. Swala nakuuliza, hiyo misingi ya Kiislamu ya kuongozea waijua? Hapa ndipo mahala muhimu sana, sababu Uislamu una misingi yake ya kuongozea. Wa ila waweza kushtuka wauongoza umma kwa madai ya Kiislamu kwa misingi ambayo ni dhidi ya Uislamu, ni dhidi ya Uislamu. Mathalan leo kuna grupu ziko kwa majina ya dini, lakini misingi ya kikabila. Hakuna ukabila, hakuna chama cha kikabila kwenye Uislamu, kwamba hiki ni chama kimeundwa kutumikia kabila fulani la Waislamu. Hakuna misingi hiyo. Lakini umbrella ya nini? Ya Kiislamu. Na neema wanazokwenda kuzitukua kwenye serikali henda kuzitukua kwa jina la nani? La Uislamu. Na zeo huzitukua kwa jina la nani? La Uislamu. Nafikiri mwanielewa vizuri sana. Pana haja ya kuelewa misingi ya uongozi, malengo ya uongozi, tactics za uongozi za Uislamu kupitia Qur'ani na Sunna na sera ya Bwana Mtume alivyoongoza na mitume, ili upeke umma katika miongozo yale. Na hapa kusema ule kweli, pataka kazi. Ukifanya matezo utateleza wewe, utatukuliwa na hamasa, utatukuliwa na mawevu. Ukishtuka wapeleka watu sipo anapopataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika sharti ya elimu ni muhimu katika uongozi wa Kiislamu, asema iwe utakuwa wajua maarifatul Islami, na wasomea ibara yake ya Ayatullah, Mungu amrahamu, Mungu amrahamu, amekufa kama wiki tatu zilizopita nafikiri, kama wiki tatu, na ni katika wanazuoni. Mimi binafsi naweza kukiri nimesoma kwake, japokuwa sikuonana naye uso kwa uso, lakini nimesoma zitabu zingi zake, nimefaidika sana katika madrasa yake. Naye ni Ayatullah Sheikh Muhammad Rayshahri. Mashekh atakumbuka ana kitabu akiita Mizanul Hikma, karibu juzu 10 cha hadithi. Ameandika zitabu zingi sana huyu katika tafsiri maudhui. Moja ni hii namtegemea yeye, ana Alqiyada fil Qur'ani Alkarim, ana Alhubu fil Qur'ani Alkarim, ana Alilmu fil Qur'ani Alkarim, ana Alaqlu walhikma fil Qur'ani Alkarim. Ana zitabu tungu mzima, ana zitabu katika nidhamu za kinini. Juzi wiki tatu zilizopita amekufa, na alikuwa ni katika mikono ya usaidizi ya Ayatullah Khamenei katika nyanja kubwa za ulimwengu, akiitwa Ayatullah Sheikh Muhammad Rayshahri.
Amekufa juzi. Huyu asema katika kitabu chake, katika sharti ya ilmu ni maarifatul islami bilmafhumi daqiqi lilkalima walittilau ala usulihi wa mabadiihi wa ahkamihi fil majalati thaqafia wasiyasiya walijtimaiya waliktisadiya walaskariya wa ghairuha. Lazima uelewe Uislamu na hukumu za Uislamu gani. Narudia, angalia, hakunena kaludhui wa tahara, hizo ni za muballigh, yeye azungumza qiyada. Wa ahkamu lislami zipi? Fil majalati thaqafia, katika nyanja za kitamaduni, wasiasia na za kisiasa, walijtimaiya na za kijamii, waliktisadia na upande wa kiuchumi, walaskaria na upande wa kijeshi, wa ghairuha. Hizi ndio nyanja ambazo wewe wataka kuongoza jamii. Pili, baada ya kwamba kiongozi wa Kiislamu atakana awe na elimu, na elimu yake mbali ya amespecialize nini, awe atakuwa na maarifa haya ya Uislamu. Pili, kwatakikana kitu kinachoitwa husnul idara. Husnul idara, kwa sababu kiongozi katika kiwango fulani ahitaji kuwapeleka watu na kuwapangia watu mambo. Kwa hiyo lazima awe aelewa mambo hupangwa vipi, mambo hupangwa vipi. Na ndio wasema, yeye asema alqudra alidariya, uwezo wa kumanage. Kwa lugha nyingine, awe na uwezo wa kumanage. Lau atapewa kitu aweza kukimanage na kikawa. Pili, katika moja katika husnul idara ni tawaqqu'ul ihtimalat. Ama mengine kielimu sitaki niingie sana. Tawaqqu'ul ihtimalat ni ile wanaoita leo katika masala ya strategical plan, kuwa kwa nini kuwe na plan A na plan B na plan C? Kwa nini? Wasikia leo katika plan, unasikia kuna plan A na plan B na plan C. Huwekwa tu zile plan A na B na C? Haziwekwi. Ni tawaquat. Tawaquat ni kwamba mimi nataka kufanya hivi, lakini kulingana na hali paweza kunyesha mvua, kwa sababu hizi ni siku za mvua. Wa analyze mambo, paweza kutokea kadhaa, kwa sababu siku hizi ni za kadhaa. Paweza patakapo kutokea kadhaa, kutakuwa na suluhisho. Hiyo ndo maana plan B. Haiji tu kwamba plan B huwaza tu wewe ukaweka leo utakayo wewe, ni tawakku. Niliwaambia kisomeni kisa cha Nabii Allah Yusuf katika khutba ya Juma. Wale ndugu zake Nabii Allah Yusuf walipokuwa wapanga kwenda kummaliza Yusuf, waliweka plani karibu tatu, wanaziita badail katika lugha ya management. Uktulu Yusufa, ya kwanza alikuwa ni kumuua, ya pili ni kumtosa kisimani. Zote zilifeli zile, ha? Ilofaulu ya kumuuza. So hata ile ya kisimani alitolewa. Ile walipotaka kumuua, plani ya kwanza ilikuwa ni kumuua, ikafeli. Kwa nini feli? Lai aliharibu. Lai ndugu yao mkubwa, Lai roho yake hai pale sasa imeadia, kumeshatolewa kisu ataka kuuawa Yusuf. Lai roho yake haikumuitika kuona nduye utindwa, akaruka akakiziwia kile, kawashika mikono ile akisema, ah, jamaa kumuua msimuue bwana, tumfanyeni tutakalo kumfanya, lakini sikumuua. Alishindwa Lai kiasi fulani, na wasema alikuwa kidogo katika moyo wake una rahma, ikakenseliwa plani ya kuuawa. Sasa plani B ikawa ni atupwe. Haikuja tu ile kutupwa kisimani. Mkitaka kuiua funguani suratu Yusuf sasa hivi, kabla hawajatoka wameitaja, wasema uktuluhu au itrahuhu, sijui mtupeni kwenye kisima ama nini. Bakenda akasema ya kisimani sawa, wakamtupa kisimani. Kwa bahati mbaya ikafeli plani B. Kukaja ule msafara, wakamtoa Yusuf kisimani. Wale wakaogopa, wale watamuuliza maswala, ule atanena kwetu ni wapi ni wapi, watamrudisha nyumbani, sio? Ikabidi warudi tena kwa mjadala na ule msafara. Katika mjadala wakaweka plani C sasa, kudai huyu ni mtumwa nyumbani, tumetumwa kumtupa.
Metukoma hapa, hafalii kitu. Sasa mkitaka tuwauzie nyinyi, wakakibadilisha kisahani, si ndru yao sasa ni mtumwao. Ule Malik akaitwa akafanya nini? Akamnunua. Sasa utaona katika plani zote waliozipanga ilo faulu ni ya ngapi? Ya tatu. Lakini tawakauha, na hili ni katika sifa, si kila mtu huwa nayo. Kuna baadhi ya watu wanao kitu hichi, wanaambiwa utawafikiri hupiga bao, na hawapigi bao, hawapigi bao. Sisi mara nyingi tukishindwa kuzifahamu zitu za kielimu huzipeka kwenye mazingaombo. Kuna watu wana kudra dhihnia, wana uwezo fulani wa kiakili kukadiria yatakayokutokea na yatatokea namna gani na twaweza kuyakinga vipi. Hao ndo wanaambiwa wako na ile atafkiru listratiji, Kiarabu wasema wanafikiri strategical, waona mbali na waona zitu. Mmoja katika kitu cha kiongoza ndo hayo tawakuat. Kuna watu waweza kutawaka baada ya miaka 20 Lamu kuna jambo fulani litatokea kwa details na kwa facts, si kwa sababu amepandwa na nzuka, na akawatayarisha watu wake kwa miaka 20 wajiandae kuwa hivi hivi hivi. Huyo ndio leader. Tatu, tuko katika husnul idara. Katika husnul idara nimewambia awe na uwezo wa kumanage kwanza. Pili, awe na husnu afwan, awe na tawaqqu'u lihtimalat, uwezo wa kukadiria yatakayokutokea ndo aweze kuweka plani. Tatu, atuambie Sheikh Muhammad Rai Shahri, i'adatu tartibil aulawiyat, awe mwepesi aweza kurudia kuzipanga upya priority zake. Akaitoa 3 akaiweka 1, akaitoa 1 akaipeka 4, kulingana na mabadiliko ya dhurufu yalivyojitokea. Yani mathalan sisi tunaweza kutoka sasa hivi twenda Umandari, niwapigie mifano mitoto ya kufanana. Tunaweza kutoka twenda Umandari, tumepanga wenye kutoka yana, tutakutana saa 2 wapi? Mathalan pwani wapi? Pale Kastamo, he. Tukitoka pale tutapanda boti, tukitoka pale tutaka twende Fisharizi kidogo, kuna jamaa tutakwenda kumpitia. Tukitoka Fisharizi sijui mathalan tutaka kwenda pale Manda, kuna jamaa yao kwa ndege tutakwenda kumtukua, sawa. Tukitoka hapo, yani hatua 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 mpaka tufike twenda hapo. Tukiinuka asubuhi tumekwenda Fisharizi, mara tumepigiwa simu ule yao kwa ndege haitena. Kwa hivyo namba 2 utaifanyaje pale? Mtakwenda uketi na boti Manda, mungoje mpaka kesho aye. Kwa hivyo uchenchiwa draft ndio ile uambie watu urudi kwenye drawing table, sio? Ikaondoshwa namba 2 ikapekwa 5, ikaangaliwa katika ipi sasa ile tuwe namba 2. Hiyo ndio inaitwa i'adatu tartibil aulawiyat, uwezo wa kupanga zile priority upya. Nne, katika husnul idara asema taghyirul khitwa. Mara nyingine inakubidi tu ubadilishe hajari, namba 1 ipeke 2, iliyokuwa 2 ipeke 4 4. Mara nyingine asema inabidi plani nzima ibadilishwe, plani nzima ibadilishwe. Kwa sababu gani? Kumetokea mabadiliko. Niwape mfano wengine. Mimi nimewahi kuwa kocha, kocha sio wa kubambanya bambanya, yani nimekochi timu. Wewe waweza kutoka uenda kucheza na timu kama kocha, umewakochia, sijui umewafundisha. Wakati ule wetu walikuwa tukifundishana sisi, kulikuwa kuna hizo 433 sijui na 442, umewafundisha na umeweza kuangalia leo namba 2 ni fulani. Ukiingia uwandani hukupiga hesabu namba 2 wako uliomweka ameitwa namba 11, hamuwezi kwa mbio Sheikh. Hamuwezi kwa mbio. Wewe kumpigia hesabu siku ile. Wajua fulani hako mathalan. Kila kukitiwa thuru ufanya nini? Upitwa ule. Kila shekhe, haraka rudi katika taratibu. Ukingoja mwisho mtu atakulaumiana barazani. Tabakile mimi nilimwambia huvuya ile namba 2. Alikuwa sikii. Haraka haraka. Waweza ukamtoa namba 2 ukampeka namba 7, sio? Waweza ukamtoa namba 11 ukamrudisha namba hiyo. Ni taratibu tu, ni kupanga hajari. Na mara nyingine huya mkadangana mkaona watu wako kama wamezorogwa, hodari mpira.
Na hapo wao mpira upokonywa, hapo wao mpira. Sasa si masala namba mbili, timu nzima imefanya nini? Imekosa plan. Inabidi uambie jamanini. Kwa nini? Kwa sababu wale jamaa wameingia huteza high ball na long pass. Wewe umewatrain hawa ni nini? Inabidi pale kocha alohodari haraka system ifanywe nini? Jamanini, na kuande mashuti. Ndio tutawaweza hawa. Bila ya hivyo watatufunga tu hawa. Hatuwezi kupambana nao. Sasa ile inaitwa sasa umebadilisha system mzima, kwa sababu masala si namba mbili, si namba tatu. Nisirefushe sana, nawaambia nazipita mbio mbio. Nyingine katika masala ya husnul idara ni kuwa na uwezo wa kuweka masuluhisho mbadala. Nafikiri wale waliosoma idara watakuwa wazielewa. Nyingine katika husnul idara kwa kiongozi ni aweze tausiu dairatil wasail, nyasila anazozitumia ziongezeke. Pengine yeye alikuwa ametegemea nyasila tatu, alipoweka mbadala zaidi inabidi na nyasila zifanye nini? Tools, yani nyasila ndo zinaitwa nini? Tools za kufikia kwenye lengo. Mwisho nitakomeka hapa. Ametaja mambo mingi, lakini katika husnul idara, moja katika husnul idara ya kiongozi ni anasema ni ikhtiyaru as-safi al-qiyadi athani, ni kuweza kutagua uongozi wa safu ya pili. Kuna yale majumba ya kule Masri wankuliwa ile hayakil, Kiarabu inaitwa haikal, ha? Nini? Ahram taban. Kiingereza huitwaje yale pyramid, sijui pyramid. Mumeyaona yalivyojengwa yale majumba? Katika uhodari mmoja yale majumba yamejengwa yaonesha leadership na management. Yale majumba yameanza na majiwe ya tini yaweza kuwa ni 50, sio mimi ukadiria tu. Kisha juu ya yale 50 kumekuja ngapi? 30. Kisha juu ya 30 kumekuja ngapi? Mfano 20, kisha 10, kisha matano, kisha matatu, kisha moja mwisho. Hiyo ndio leadership hiyo. Sasa mara nyingi kufaulu kwa kiongozi si lile jiwe la juu, ni yale majiwe ya safu ya pili yatakuwa mutaawin kiasi gani na yule kiongozi. Sijui umenielewa vizuri sana. Na yataka uhodari ni nani utamshika mkono umwete pale katika safu ya nini? Ya pili. Hapa ndipo mahala, ndipo pale utakuta jamaa ukwambia, fulani ni kiongozi mzuri, lakini walomzunguka bwana. Uzisikia hizi lugha? Ziko sana hizi. Fulani ni kiongozi, uko sawa kabisa, lakini shida iko wapi? Wanamaanisha nini walomzunguka yani? Yani alqiyadatu fi safi thani ina dauri kubwa, kwa sababu wale ndio mikono yako, wale ndio mato yako, wale ndio masikio yako, wale ndio kila kitu. Bila ya wale huwezi kufaulu. Katika masala ya elimu, nataka nimalize hapa kwenye elimu leo. Kwa hivyo nimewambia kitu cha kwanza ni kujua Uislamu, kitu cha pili ni husnul idara, ingawa nimebakisha jambo moja la mughamara, nikifaulu nitalirudia hili ambao ni jambo muhimu, mughamara, go take risk kwa lugha nyingine. Unajua katika matatizo makubwa ya baadhi yetu, na hii hutegemea jamii. Unajua jamii yetu haikuzowezeshwa ku appreciate kufanya kufeli, ya appreciate kutofanya. Wao wako kwenye option mbili, ima ufanye ufaulu ama usifanye. Bas, ima ufanye ufaulu 100% ama usifanye. Lakini masala ya kufanya na kufeli katika jamii yetu hakuna. Sasa ilipokuwa hakuna, mara nyingi unapofanya jambo ukaja ukafeli, zile lawama ama yale maneno unaotolewa katika jamii hukusababisha mpaka ukakosa utu wako, mpaka ukakosa utu wako. Tukisahau kwamba ile ndege mpaka iloruka ni ndege ngapi zilianguka? Niambiani nyinyi mlosoma upande huo. Ule aliyojaribu kwanza kuitengeneza ndege, Ni majaribio mangapi mpaka ile ndege ilipofaulu kuruka? Yanguka ikavundika vundika ikaanza upya. Kwa sababu kheri kufanya tukafeli kama kutofanya. Wengine kuambia kheri kutofanya kama kufeli. Si tunao msemi hunu? Kheri kufeli kama kutofanya, kwa sababu alofanya akafeli atakuwa na experience, alal aqali atakuwa ameweza kupata experience kuliko kutofanya. Tutamngoja nani afanye? Sasa mmoja katika sifa ya uongozi ataka kwa lugha zetu atakatendekeza, ndio hiyo mughamara. Tendekeza, kujaribu. Wewe utaona utajaribu jambo, utatukanwa na watu wote. Siku likifaulu, ah, wallahi mambo mazuri sana haya. Siku mweze kufaulu lakini. Ala kulli hal. Sharti ya nyingine ni ufahamu wa kisiasa. Ni muhimu sana kiongozi wa Kiislamu hata kama aongoza kidini aelewe siasa. Kuelewa siasa ni nini? Na pia mpenda kufahamu, wajua watu fahamu makosa. Kuelewa siasa ni kuelewa ni nini kinachoendelea ulimwenguni. Si kuelewa siasa kuelewa historia ya maprofesa fulani hunena kadhaa, profesa fulani ukabaki kunukuu maneno ya maprofesa tu. Ni waelewa ni nini kinachoendelea ulimwenguni na wakiona beyond zaidi ya wanavyoona watu wa kawaida. Waweza kuwa waona watu enda huku akirudi huku, lakini wewe waona kinachowapeleka watu kwenda huku akirudi huku ni nini? Nataka kitu cha kufahamu, ndo asema alfahmu daqiq, kufahamu kwa kina lilmasail, mambo yanayoendelea. Isitoshe wa husnu tashkhis, na kuwa na tashkhis, nafikiri ni ile kuelewa bora kwamba hiki sababu yake ni hiki na hiki sababu yake ni hiki, kwa sababu mengi tunaoyazungumza sisi na sababu zake sizo, na huweka sababu mahala pa matokeo na matokeo mahala pa sababu. Sisi twaweka matokeo mahala pa sababu na sababu mahala. Mmoja katika uhodari ni kuwaregesha watu katika sababu za kihakika. Kama watu wanapoona matatizo ya malaria ni mbu, kwa hivyo watabaki kumalizika kiuchumi, watafanywa soko. Kwa nini? Watanunua neti na dawa za mbu. Sijui umenielewa vizuri sana. Kwa hivyo kampuni za kuzanyia dawa za mbu siku zote zitatufanyia biashara. Ehe, sababu ya malaria nini? Sababu ya malaria si mbu. Mbu ni matokeo ya sababu. Sababu nini? Ni uchafu katika mui. Sijui umenielewa vizuri sana. Hela safishani mui, mwangalie, mtaona ndi. Hatohitaji neti, hatohitaji dawa za dumu, hatohitaji chochote. Umeona jamanini? Na gharama ni ndogo. Huku tutatumia mapesa tungu mzima na tutatajirisha kampuni. Hiyo ndo inaitwa husnu tashkhis, kujua kuyaregesha maradhi katika sababu zake za kihakika. Pia diqqatu nadhar fil umur, na kuwa na upeo wa maono katika mambo. Nimebakisha ziungo ziwili hapa katika ilmu, wakati umemalizika, nitarudia kesho. Nimekuwa suala hapa lakini ni refu, siwezi kunyamaa kulisoma mpaka ni nyamai sana kuliangalia. Kuniandikia, ungeniandikia kwa ufupi, kitupa mato naweza kujibu. Inshallah nitalijibu kesho inshallah ili suala, na nitaendelea. Tumebakisha grupu mbili za sifa, kisha nataka niingie vipi, nukta yangu ya mwisho nihatimishe, vipi tutatengeneza viongozi au vipi tutatengeneza mazingira ya uongozi ili tupate viongozi baada ya kumaliza sifa za uongozi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.